Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume, na mwanamke aliwaumba. Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, aliwaumba. Kiswahili ni tofauti. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Amen. Ishia kwanza hapo pastor. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutazungumzia neno linalosema asili ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu. Tunajua kila mtu anajua asili. Wabembe wana asili yao, tunasema kaseme taala asili a mbembe a. Ina maana kila kabila wana asili yao. Wafulero wana asili yao, Washi wana asili yao, tuseme hapo Wamarekani nao wana asili yao. Ina maana kila kabila au kila lugha wana asili yao. Sasa sisi tutazungumzia asili ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu ni ipi? Na ndio maana tumesomewa hapa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza kuanza mstari ule wa 27. Tena narudilia tena. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Ina maana sisi tuliumbwa. Kila mtu aliumbwa. Asili yetu ni Mungu. Kila mwanadamu awe mchawi, asili yake ni Mungu. Awe msherati, asili yake ni Mungu. Awe mwizi, asili yake ni Mungu. Awe mfanya kila chochote kibaya, lakini asili yake ni Mungu. Kipindi Mungu alipotuumba, Mungu alituweka mahali pazuri sana. Mungu alitutayarishia kila kitu. Mwanadamu hakuhangaika na chakula. Mwanadamu hakuhangaika na maji. Ina maana Mungu alivitayarisha. Mungu akapendezesha mahali pa kuishi mwanadamu. Ilionekana Mungu alimpenda mwanadamu sana. Baada ya hapo nyuma, mwanadamu alimkosea Mungu, akachukua kitu kinachoitwa dhambi. Ijapokuwa wa mwanadamu alichukua dhambi, lakini Mungu aliendelea kumpenda mwanadamu tu. Mungu hachukii mwanadamu, ila Mungu anachukia dhambi.
Dhambi iliyo ndani yetu ndiyo Mungu anaichukia, lakini Mungu hachukii mwanadamu. Leo nikikataa dhambi, nabaki kuwa mtu wa asili ya Mungu, sababu Mungu angekuwa mwenye hasira na kutukujali mwanadamu, asingehangaikia mwanadamu, sababu yeye namna gisi alipenda mwanadamu, na ndio maana akatoa tena mkombozi. Lengo la Mungu kutoa Yesu Kristo ni kwa ajili yetu sisi, na ili tufanye nini? Tukatae dhambi, tukimbilie Kristo ili turudie muasili ya Mungu. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Ya, ni vigumu kuvielewa haraka. Tunasema kwamba sisi tumeumbwa kwa asili ya Mungu. Mungu hana dhambi. Mungu hatendi kibaya. Na ndivyo gisi Mungu alivyo na ndio gisi alivyotuumba. Kipindi Mungu aliumba Adamu na Eva, aliwaumba bila dhambi, bila kutenda mabaya. Lakini kuna kitu ambacho kinatutenga sisi na Mungu, ni dhambi. Mungu akatae sisi, ila anakataa dhambi. Ukiamua kutenda dhambi, utakuwa adui wa Mungu. Asili ya Mungu ni kutokutenda dhambi. Na tunakuwa maadui wa Mungu sababu tumechagua dhambi. Lakini ukikataa dhambi, unakuwa rafiki wa Mungu. Na hii dhambi tunaisema, dhambi tunaweza sema njia nyingine ni kuasi. Sababu tumetoka muasili ya Mungu, tumechukua asili nyingine. Hii asili tuliyochukua hii ni asili ya kishetani. Sababu shetani alionekana kuwa muasi tangu mbinguni, akatupwa muasi hapa chini. Sasa sisi tumechagua uasi wa shetani, tumeacha asili yetu, sababu asili ya mwanadamu ni Mungu. Mungu ni mkamilifu, Mungu ni mtakatifu. Mwenye asili ya kuasi ndio shetani. Sasa kipindi mwanadamu anapoasi, ule utukufu au ile asili ya kimungu ndani ya mtu inatoka, anavaa asili ya mtu mwingine au ya kitu kingine. Na ndio maana tulikuwa tunasikia mbele, kila falme ilikuwa na miungu yao.
Mungu ambaye tunayemwabudu sisi alikuwa anaitwa miungu ya Waisraeli. Lakini ukienda kwa kabila lingine au taifa lingine au family lingine, lilikuwa na miungu yao, ina maana asili yao. Lakini mwanzo wa kila mtu asili yake ni Mungu, sababu Mungu ndiye aliumba kila mtu. Lakini kwa kuasi kwetu tumekuwa na maasili. Leo tunakuwa na asili yetu ya Kibembe. Wengine wanajiita wanao asili yao ya Wamarekani, wanajivunia asili zao. Na kipindi tunapochukulia asili zetu tuishi kama vile asili zetu zinasema, ndipo pale tunamkosea Mungu, kwa sababu asili ya mwanadamu haiwezi kumpendeza Mungu, sababu fikra za mwanadamu ni potovu. Sheria anazozipanga mwanadamu ni za kuua, ni za maangamizi. Lakini asili ya Mungu ni asili takatifu. Mwanadamu aliumbwa na utakatifu. Alivalishwa nguo ya utakatifu. Alikuwa ajijue iko namna gani, kwa sababu alikuwa amefunikwa nguo ya utakatifu, sababu alikuwa anaishi na asili ya kimungu. Wakati alipomuasi Mungu kuchukua asili ya mtu mwingine, huyo shetani, ndio akajikuta kumbe niko uchi. Lakini kipindi alipokuwa na asili ya Mungu alikuwa ajue lolote, alikuwa anaishi na amani na furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na wakati tumechukua ile asili ya shetani ya kutenda dhambi, yule Mungu akatuma ule Yesu Kristo aseme, ijapo ule mwanadamu aliniasi, lakini bado moyo wangu uko juu ya mwanadamu. Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda sana. Ijapo wewe mawazo yako haiko kwa Mungu, lakini bado Mungu anakupenda. Kuliko sisi tuwe na moyo wa toba kwa Mungu, lakini Mungu ndio anatutafuta tu. Haleluya. Kipindi wa Israeli walimnungunikia Musa, nani Mungu na Musa wako jangwa. Mungu alikasirika. Mungu akatuma nyoka ziwaume. Lakini Mungu tena alikumbuka mwanadamu. Akasema, huyu ni mwanadamu ninayempenda. Akamwambia Musa, tengeneza kitu kinachoitwa nyoka ya shaba. Ile nyoka ya shaba Mungu alitengeneza kwa ajili ya mwanadamu tena aendelee kuishi. Yule ambaye atalumiwa na ile nyoka, akiangalia au akitazama ile nyoka ya shaba tu atapona. Na ijapo sisi tulimkosea Mungu, lakini Mungu anatutengenezea mazuri ili tupate kuishi. Leo hii niliona picha moja ya Kongo, vita vilivyotokea Kama siku mbili zimepita, watu wanakufa, sijue kuku ina thamani kwa sababu inaliwa. Kuku ina thamani sababu inaliwa, lakini mwanadamu hana thamani. Sasa kipindi wewe bado uko na pumzi hii, huu ni wakati wa kukumbuka muumba wako. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni wakati wa kukumbuka muumba wako. Ni wakati wa kukumbuka asili yako. Haleluya. Tuliumbiwa hizi kioo kwa ajili ya kujiangalia jinsi tunavyopendeza. Kupendeza kwako ni Mungu. Jinsi ulivyo ni Mungu. Uwe mfupi ni Mungu. Uwe mrefu ni Mungu. Uwe na pua ya kabambi kama hapa ni Mungu. Uwe na chongo ni Mungu. Uwe na nywele ni Mungu. Usiwe na nywele ni Mungu. Kwa sababu Mungu alitamani uwe hivyo. Sasa ingekuwa heri tuishi maisha ya asili, ile asili ya kwanza. Kitabu cha Yakobo kinatueleza hapa, Yakobo 4, najua kama 7. Pastor, unatusomea vizuri sana wewe, unaweza kutusomea kitabu cha Yakobo 4, sura ya 7. Kitabu cha Yakobo sura ya 7. Yakobo 4 sura ya 7. 4 mstari wa 7. 4 mstari wa 7.
Yakobo 4 sura ya 7 inasema hivi.
Yakobo 4 mstari wa 7. Si Kiswahili Ya, Mungu natuelewa hiyo.
Mstari wa 7. Sura ya 7 mstari wa 4. Sura ya 4 mstari wa 7.
Sura ya 4 mstari wa 7. Ya, Kiswahili mtuelewe tu.
Unajua sisi tulikomelea Tanzania bwana.
Yes.
Unajua Kiswahili. Sisi tunasema Kiswahili nani mbivu.
Yeah.
Sasa inasema hivi. Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia na ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheza kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa huzuni kubwa.
Basi ungeshata hapo. Tunatafuta neno linalosema tumtii Mungu na tukimbie shetani. Tumtii Mungu na kumkimbia nani? Shetani. Sababu shetani ndio ametuletea kifo. Shetani ametuletea dhambi. Ile dhambi tukaivaa. Na kipindi tunapoivaa ile dhambi, ndipo pale tunapokosana na Mungu. Ndipo pale tunapotoka mwa asili ya Mungu. Asili ya mwanadamu ni Mungu. Sasa wakati tunapokamata dhambi tunaivaa. Leo hivi watu wanaona kama vile ni ubunifu, lakini si ubunifu bali ni kuangamia. Ina maana aibu, kumbe Mungu ni aibu. Sasa kama huna aibu, hauko na Mungu tena ndani mwako. Leo mtu anataka avae nguo, anaona hii nguo hii haistahili. Nguo inamuonesha umbili yake yote jinsi aliumbwa.
Lakini kwa sababu kutokuwa na aibu, anaona ni kawaida na hataki ashauriwe. Leo watu wanasema kwamba ni maendeleo, lakini si maendeleo, mbali ni maangamizi. Kijana anataka avae suruali imfikie magoti. Hii sehemu ya kuweka mkiuno anataka iwe magoti, asemi ni maendeleo. Mbele sisi hatuko watu wa zamani sana, lakini kipindi cha mbele tu mtu kuonesha nguo ya ndani unaona kama vile ni aibu kubwa. Lakini kuanza wa mama, mabinti, leo ni kawaida. Anakuambia vile ni vya zamani. Leo tuko na dunia ya mpya. Jamani, hakuna dunia ya mpya. Kipya kilianzaka kipindi Mungu alipoumba hii dunia, ndio dunia ilikuwa ya mpya. Lakini hapa hakuna cha mpya. Tunapozani ni vya mpya, kumbe ni maangamizi. Na wakati maangamizi imefika, tujue mwisho umekaribia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mwisho ukikufikia wewe au mimi mwa hiyo hali, eske tutakuwa watu wa asili kabisa ya Mungu? Lazima tuishi maisha ya asili. Tunashikilia asili ya dunia zaidi kuliko asili yetu ya zamani, asili ya kimungu. Tuseme vya dunia si vinapita jameni. Eske ukizikwa hapa, hadithi yako si inaishi hapa hapa, wewe na dunia potelea mbali. Ina maana maisha yetu ya asili ya dunia ni mafupi sana. Kwa nini tuipatie kuwa na thamani kuzidi asili ya Mungu? Kwa sababu asili ya Mungu ni ya umilele. Jina la Bwana libarikiwe. Asili ya Mungu ni ya umilele. Lakini asili hii tunaifikiria kama ndio asili ni ya mfupi sana. Wewe angalia, unazaa mtoto leo, baada ya siku mbili anakufa, anapita. Ina maana maisha yetu tunaishi, lakini hatujue kama maisha yetu ni je. Kuna mwenye anajua maisha yake hapa? Jinsi tunavyosikia vinavyotangazwa vifo vya wenzetu, na ndivyo vile vile vyetu vitatangazwa hivyo hivyo. Ukisikia mwenzako eti amegongwa na gari, na wewe subiria baskeli itakugonga. Na usipogongwa utakuta umekufia ndani ya nyumba. Au usipokufia ndani ya nyumba, hospital inakuchunga, utakufia kule. Ina maana Mungu amekuandalia njia yako. Mwenzako ameandaliwa kugongwa na gari, na wewe utakufia mkampuni. Wengine anaanguka mkampuni na kwenda njia yake ile, lakini hakujua alitoka kwake naenda kazini, naenda kufanya kutafuta, lakini sababu hakujua imemkutia kule ku. Asili ya dunia ni mafupi sana. Tusingekamata thamani ya asili ya dunia, lakini tushikilie asili ya mbingu, asili ya mwanzo, ili asili ya kimungu. Jameni, mwanadamu si kitu. Ujaze mavalizi sijui 10, 20, wewe si kitu. Utakuwa huku kwenye hospital, wenzako marafiki wanaweza kujichagulia na wandugu, nitachukua ile.
Wengine hivi wazazi wakiwa mautiuti, watoto wanaanza kuchagulia simu, wanaanza kugombania viwanja. Mzee sangilikufa mapema, mimi nirisi ili uwanja. Aliyeuza uwanja ni nani? Mzazi. Lakini unatamani mzazi akufe mapema ili wewe urisi. Wewe hautakufa. Wewe unaweza kufa mbele ya mzazi tena. Unatamani mzazi akufe mbele yako, lakini wewe unaweza kufa mbele yake. Kwa sababu tunazika watoto wetu sisi tuliowazaa. Kumbe ingekuwa vema tutamani asili ya kimungu, asili ya mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tukiishi maisha ya asili ya mwanzo ni maisha bora zaidi. Ukiwa na asili ya mwanzo hautachukia mwenzako na utakasirika, lakini yatavutika haraka, munaombeana misamaha. Ukiwa na ile asili ya mwanzo hautatendeana mabaya, sababu asili ya mwanzo ilikuwa asili isiyokuwa na dhambi, isiyokuwa na mabaya. Tukiishi hayo maisha, tutaishi maisha mazuri na mwisho wetu utakuwa nzuri. Lakini tuliumbiwa kuwa wazuri, tunatamani mwisho wetu uwe mbaya. Hiyo ni ole. Lakini namna jinsi tulivyoumbiwa kuwa wazuri, na mwisho wetu ungekuwa nzuri vile vile. Hiyo ndio furaha. Kama vile mzazi, hakuna mzazi anaweza fikiria mtoto wake aishi maisha mabaya. Anatamani mtoto asome, apate chochote kile. Lakini kama binafikia, sababu ule mtoto hakuvipenda. Na maana Mungu yeye anatufikiria mema na alituandalia mema. Lakini sababu sisi hatupendi mema ya Mungu, na ndio maana tunaangamia. Lakini ingekuwa heri jinsi tunavyoumia sisi wazazi wa mwili wakati watoto wetu wanapotukosea, kifo Mungu aliyetuumba, aliyeumba mtu kwa mfano wake, tena akachukua gharama nyingi kwa kutuumba, akachukua muda mwingi kwa kutuumba. Hii dunia hii budongo Mungu aliiweka sababu ya wewe mwanadamu. Miti, mitoni, kila kitu Mungu aliiweka sababu ya wewe mwanadamu. Hiyo yote ni gharama Mungu aliichukua. Lakini tunaona kama vile aliyeifanya vile hana akili. Yule ambaye amekuja na asili yake ya pili tunaikamatia ndio ya thamani zaidi. Wakati tunaingia ndani ya gari, tunalewa, tunakunywa, tunakula, tunasahau kama tuliumbiwa. Tunasahau kwamba kuna asili ya mwanzo. Lakini tukipata ufahamu wa kutambua asili ya mwanzo, itakuwa vema zaidi. Tutaishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu na mwisho wetu utakuwa njema. Mungu abariki neno.